Kwa kuwa nilikuwa na umri mdogo wa kushindwa kupambanua hili jambo, nilishikilia ni Tumaini Frank Mfinanga. Basi Tumaini Frank Mfinanga alipata hukumu ya miaka 60. Mimi sikukaa na kutulia kwa sababu nilimsingizia Tumaini na anateseka magereza kwa kitu ambacho sio cha kwake.
Kwa nini hukuchagua kuongea na wazazi wako mapema kabla kesi haijaenda mahakamani?
Baada hapo nilikuwa na umri mdogo na uelewa wangu ulikuwa bado ni mdogo na sikujua hili jambo kwamba litakuja kuleta madhara mbele.
Na sasa wazazi wako umewashirikisha katika harakati hizi ambazo unazifanya?
Ndiyo, baada ya kukaa kikao pale kwa mchungaji kwenye ofisi ya KKKT Sanya Juu, tulikaa na kufikia mwafaka kwamba hili jambo yeye hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu mahakama ilishaamua kumfunga Tumaini Frank Mfinanga, anatumikia kifungo ambacho sio cha kwake. Saidie kuweza kumtoa Tumaini Frank Mfinanga aweze kuwa na uhuru wake na kufanya mambo yake ya kimaisha.
Nini kilitokea hata ukamtaja huyo Tumaini kwamba ndio alikuwa na mahusiano na wewe?
Tumaini nilimtaja kwa sababu wazazi wangu walikuwa wananiona na ukaribu wa Tumaini, kwa sababu Tumaini Frank alikuwa ni mwanafunzi mwenzangu, tulikuwa tunashirikiana kwenye masomo darasani na pia ni majirani. Tukitoka shuleni tunaweza tukaambatana na kurudi nyumbani. Basi wazazi wangu walihisi kwamba anaweza akawa ni Tumaini Frank Mfinanga.
Huyo aliyekupa ujauzito yeye yuko wapi kwa sasa?
Kwa kweli siwezi jua mahali yupo kwa sababu yeye aliona hili jambo ni ligumu na litakuja kuleta madhara kwake. Alikimbia na kuonekana ile eneo. Sina mawasiliano yoyote wala mtoto hamlei, alikimbia na kuondoka.
Kipi ambacho umejifunza kutokana na tukio hili?
Hata kama ninauelewa mdogo niweze kusema ukweli, haijalishi kwamba nitaambiwa maneno gani au nitapigwa, cha msingi tuwe tunasema ukweli.
Kwa labda unaiambia nini mahakama ya Tanzania hivi leo kutokana na hili tukio lako?
Naiambia mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Tumaini Frank Mfinanga anatumikia kifungo ambacho sio cha kwake, na niliweza kutoa ushahidi wa uongo pale mahakamani kwa kutokujielewa au kwa sababu umri wangu ulikuwa ni mdogo wa kuweza kupambanua hili jambo. Kwa hiyo naiomba mahakama iweze kumpa Tumaini Frank Mfinanga uhuru wake.
Hujapima kwamba hili jambo linaweza likawa na madhara kwako pia, kwamba labda ulitoa ushahidi wa uongo mahakamani na ikaja tena vinginevyo, labda wewe ndio unaonekana na makosa kisheria?
Ni sawa, ndio naweza nikawa na makosa kwa sababu nilikuwa sina umri wa miaka 18 wa kuweza kuongea kama mtu mzima.
Haya, umesikia simulizi hiyo ya huyo binti anaitwa Maria Amos Sanga, mkazi wa Kilimanjaro. Basi tuangalie hilo hapa studio katika jicho la kisheria zaidi. Tumemwalika wakili Joel Omega, karibu sana.
Asante sana.
Unalitazamaje kwanza hili jambo kwenye jicho la sheria kwa namna ambavyo binti amelieleza?
Kwanza ni jambo ambalo kwenye jamii limekuwa likijitokeza mara kwa mara. Wapo wazazi, lakini pia wapo mabinti ambao baada ya kufanyika makosa kama hayo wamekuwa wakitafuta mtu wa kumwangushia ule mzigo. Kwa upande wa wazazi wamekuwa wakitafuta mtu wa kumtupia lawama ama ule mtu ambaye wamekuwa na ugomvi naye kwenye jamii. Lakini sasa kwa upande wa kisheria tayari kuna mtu yuko gerezani ambaye hana hatia. Sasa utaratibu wa sheria upo kwamba kila jambo ni lazima lifate utaratibu, kwa maana kwamba ya procedure. Mpaka sasa binti amekiri kwamba mtu aliyeko gerezani sio aliyetenda kosa. Njia sahihi ambayo inaweza kufanyika kwa aliyeko gerezani ama wakili wake ana uwezo sasa, pamoja na kwamba ametumikia kifungo
Miezi mitatu, miaka mitatu, miaka mitatu.
kwa muda wa miaka mitatu, kwa maana kwamba ukiangalia sheria inataka kama mtu hajaridhishwa na uamuzi ilipaswa awe ameshatoa notice siku 10 kutoka siku ya uamuzi ulipotoka, ili afungue afaili hiyo rufaa yake ama afungue hiyo rufaa yake ndani ya ule muda ambao ulikuwa umepangwa. Ule muda umeshaisha. Lakini sheria haijatupa mbali Kwamba muda umeisha, limeishia hapo. Bado kuna uwezekano wa kuomba, kupeleka maombi ya kuomba kuongezewa muda ili aweze kufaili notice ya kufaili rufaa nje ya muda, ili sasa aweze kuielekeza mahakama kwamba kuna ushahidi ulitolewa wa uongo, na ili kuthibitisha kwamba kuna ushahidi ulitolewa wa uongo, shahidi aitwe ili aweze kuchukuliwa ushahidi wa ziada, ama mahakama iweze kujiridhisha kwamba kile alichokifanya ndicho ambacho kilikuwepo. Kwa hapo aliyeko gerezani, mahakama itakapojiridhisha kwamba kweli hiki anachokisema binti kilifanyika, ataachiwa huru.
Anavyoomba msaada mpaka kwa rais, rais ana uwezo wa kuingilia kimamlaka ya kiti chake.
Kuna taratibu nyingi kwenye mfumo wa kimahakama. Kwanza kabla ya kufika kwa rais, kwa sababu rais kama rais ana uwezo, kwa sababu hata hivi karibuni tumeona rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli akitoa msamaha
Kwa wafungwa.
Kwa baadhi ya wafungwa. Kwa hiyo rais wetu mpendwa ana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini hata hivyo bado mahakama
Ina nafasi yake.
Ina nafasi yake ya kulitibu hilo.
Hatima itakuwaje kwa binti, kwa sababu amekiri wazi kwamba alidanganya mahakama? Lakini vipi kuhusiana na mashahidi ambao walienda kujazia ushahidi na kuonekana huyo ndugu Mfinanga kuwekwa ndani kwa makosa ambayo hakufanya?
Kwa upande wa binti, sasa simtetei, lakini inavyoonekana kwa kipindi ambacho alikwenda kutoa ushahidi, alikwenda kutoa ushahidi kwa shinikizo la wazazi, hakwenda kwa utashi wake. Na kwa sababu pia alikuwa chini ya umri wa miaka 18 na pia alikuwa anategemea wazazi moja kwa moja, ilikuwa ni lazima afate kile ambacho wazazi wake wanakifanya. Kwa hiyo sasa, baada ya mahakama kujiridhisha kwamba alichokifanya binti kilikuwa ni shinikizo la wazazi, moja kwa moja mahakama itamuondolea hatia kwa sababu hakufanya kwa ridhaa yake mwenyewe. Lile kusudio la kufanya hilo kosa kwake alipo lilikuwa kwa upande wa wazazi wake.
Kwa hivyo wazazi wake itabidi washtakiwe.
Sasa wazazi wake Itategemea na mazingira, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za makosa ya jinai ni lazima kuwe na mlalamikaji, swala lianzie upelelezi polisi mpaka pale itakapothibitika.
Itategemea na mazingira.
Lakini ikithibitika hivyo, wazazi wake itabidi washtakiwe na pamoja na wale mashahidi ambao walikuja kutoa ushahidi wa uongo.
Yule jamaa akaachiwa, ataweza kudai fidia?
Zipo taratibu ambazo zinaongoza namna mtu anavyoweza kuomba fidia baada ya kuachiwa huru kwenye makosa ya jinai. Taratibu hizo zimeainishwa kwa mujibu wa sheria. Ni kwanza, yule ambaye ameachiwa huru sasa, kigezo cha kwanza anatakiwa awe ameachiwa huru kwenye ile mahakama ya kwanza, tunaita trial court, awe amefanikiwa kuachiwa kule kwenye trial court, kwenye mahakama ya kwanza iliyosikiliza ile shauri. Lakini hata hivyo, kigezo cha pili kinataka kuachiwa kwake kisiwe kwa sababu za kiufundi. Sasa kwa sababu kuna jambo hapa kwamba hili hata kama anakuja sasa kuachiwa kwenye ngazi ya rufaa au kwenye ngazi ya marejeo, lakini kuna ile hila ambayo ilitengenezwa na wazazi. Sasa kwa sababu makosa ya jinai yana mlolongo wake kwamba kulikuwa na upande wa upelelezi, wakapeleleza, wakaona kwamba kuna kosa, wakapeleka upande wa mashtaka, wakaona kuna haja ya kwenda mahakamani, kesi ikaenda mahakamani. Kwa pale lawama ilitoka kwa mlalamikaji kwenda kwenye ngazi za upelelezi na mashtaka. Lakini sasa kwa sababu imethibitika kwamba makosa yalitengenezwa na wazazi, Ana haki ya kudai fidia kutoka kwa wale wazazi.
Asante sana. Ni